Anaitwa Isaya Ole Pose, ambaye nadhani Denisa amegusia kidogo. Hii GN imetoka Jumatatu. Jumatatu ukiangalia video zilizokuwa zina trend kutokea Ngorongoro, imetoka Jumatatu usiku. Ole Pose alikuwa Ngorongoro na sasa hivi yupo Ngorongoro, na hata kuna video zingine jana vile vile alikuwa Ngorongoro. Nimeongea naye kwa kina, amesema amfahamu huyo wakili wala hajawahi kumuona, lakini vile vile hahusiki kwa namna yoyote na kesi iliyofunguliwa. Na essentially, labda for the record, ni kwamba tulikuwa tupo, yani ndo tulikuwa tunaandaa hiyo nani ya kupinga hiyo GN. Leo asubuhi kuna wakili mwenzetu mmoja alipigiwa simu na afisa mmoja wa mahakama kuu akimuuliza kama kuna kesi imefunguliwa ya Ngorongoro. Na kwa sababu huwa tuna timu yetu ambayo inashughulika na hizi kesi walau tangu 2022, aliuliza kama tunafahamu mtu yeyote aliyefungua kesi, na kati yetu wote hakuna aliyekuwa anafahamu zaidi ya kesi ambayo tulikuwa tunaandaa tayari, ambayo walau haijafika mahakamani. Sasa tukawa tuna mashaka kwamba imekuwaje, nini kinatokea? Sasa huyo afisa wa mahakama yeye mwenyewe alikuwa anauliza kama kuna kesi imefunguliwa. Alafu ghafla TBC na Uhuru, ambayo kwa miaka walau tangu 2022 tangu hizi kesi zimeanza nyingi sana, hawajawahi kuripoti popote. Sasa kama Ole Pose anasema amjui wakili na hajashiriki kufungua hiyo kesi, na essentially alikuwa Ngorongoro, inaleta mashaka mengi sana. Kama si Mchengerwa, ni nani yake aliyehusika na ina maana gani? Nadhani tutajua namna ya kudili na hiyo. Kwa namna yote ile itakuwa haina nia njema. Na nimejaribu kusikiliza, sitaki tena kuongelea in detail kuhusu hiyo, lakini nilivyosikiliza hiyo clip kuna factual serious error kuhusu kinachotokea. Kuna uwezekano mkubwa wa facts kuhusu kipi ambacho watu wa Ngorongoro wanakilalamikia na inawezekana na kilichoenda. Maybe tutafuatilia alafu tutaona cha kufanya. Kuhusu Ngorongoro, wananchi wanaendelea, nadhani Denisa amesema wataendelea kufanya hiyo harakati ya kudai uhai wao, kwa sababu actually is the battle of life and death. Unakuwa katika sehemu ambayo kwa wiki moja, yani kwa kata, wakina mama wajawazito wanaofariki, watoto wachanga wanaofariki, you just stick, kwa sababu kuna rais mwanamke anadhani namna pekee ya kuondoa watu ni kutarget women, children and elderly people. What an evil person is. Na nisiingie kwenye mada inayohusika na leo. Kwa kweli mimi binafsi nikiona picha ya soka from day one ilivyoanza kutrend, something is telling me something is wrong. Na nilimwambia, nilikuwa na chat siku moja na Mshabaha, nikamwambia there is something in my heart telling me, yani inanishtua kila nikiona. Ni mbaya sana. Na tulimsikiliza Soka, ukiachana na kuna clip fulani nadhani alifanya na The Chanzo, nadhani tarehe 16. Alisema mwenyewe kuna mkakati wa kumuua, na akasema kuna nani fulani aliandika mwenyewe, akasema kwamba na alisema polisi wameshafanikiwa hatua ya kwanza ya mkakati wa kumuua. Hakusema kuna watu, amesema polisi wameshafanikiwa mkakati wa kwanza, na mkakati huo ni kujua anakokaa.
Sasa mkakati wa pili ndio hiyo sasa kuja kuondoka naye. Haikupita wiki wameondoka naye. Ni ngumu kuamini mtu mwingine yeyote zaidi ya Soka mwenyewe aliyesema wanaomuinda ni polisi. Sasa kwamba amechukuliwa na marafiki zake, yani mpaka bodaboda aliyekuwa anaendesha hiyo pikipiki iliyosemekana kwamba imeibiwa. Na maanake kwa lugha nyingine ni kwamba yawezekana vile vile walioiba polisi, walioiba bodaboda ni hao waliokuja kumteka, maanake waliiba kwa nia ya kutengenezea kama chambo ya kuja kumkamatia. Maanake ni kwamba inawezekana ni mpango wa muda mrefu sana wa kumteka. Hii inatukumbusha kuhusu kesi ya kina Zombe. Walivyo sio tu wale walengwa wafanyabiashara ambao walitaka kuchukua madini yao, waliishia vile vile kumuua na driver taxi ambaye alikuwa anawabeba wale wafanyabiashara wa madini. Nadhani tulikofikia walau kwa miezi hizi kuanzia Mei hii kutekana tekana, kuna watu wanasema inaelekea kama tunaelekea kwa Magufuli. Nadhani tunakosea. Magufuli amefanya maovu yake mengi, abaki nayo huko aliko kaburini. Haya ya Samia yanawezekana yakawa zaidi. Of course kuna mwaka fulani watu walikuwa wanaokota miili na vitu vingine. Nimemsikiliza Mbowe anasema kuna taarifa alipewa, watu walikuwa wanauliwa na kupelekwa mochwari. Maana yake ni kwamba inaonekana kama vile wamefia katika mazingira fulani, lakini sasa hivi wanatupwa sehemu. Inawezekana kwamba ishu ya mochwari inaanza kuwa tatizo, au vile vile inawezekana ikawa inajaa, inabidi watupe maeneo mengine. Ni lazima tutafakari haya mambo ya kuwateka watu, particularly watu ambao ni wanaharakati in some ways. Lazima utawala wa juu wa nchi hii inahusika. Yaani haiwezekani kuna rais unakaa unacheka alafu wewe peke yake ndo usikii haya matatizo yote yanayoondoka. Unacheka kwa sababu unataka kujifanya kwamba yani sina taarifa, kama ambavyo anajifanya. Juzi alikuwa na hizo Kizimkazi Festival event kule Zanzibar, kujifanya kwamba haoni kuna halaiki ya watu zaidi ya 40,000 wamekusanyika wanataka kumuona, mpaka kina baba askofu wa Katoliki ambaye hawa of course wanahusika kama binadamu, wanahusika kama kanisa, lakini ujumbe ulikuwa unamwelekea kama Samia kama rais. Watu wengine wanaona yeye ameziba masikio kama vile hasikii, kama ambavyo alisema yeye huwa hasikii. Tuko katika mazingira mabaya sana, pale ambapo una hofu na dola, yani una hofu na polisi. Kuna watu wanaitwa usalama wa taifa ambaye tunakosea sana, yani tunaita usalama wa taifa, lakini ukiambiwa pale mtaani huyu mtu ni afisa usalama wa taifa, una uwezo kama ni mpangaji ukahama mtaa, kama ni nyumba yako ukapangisha ili ukatafute pa kupanga, na hajakufanya lolote. The fact kwamba ni afisa usalama wa taifa, you feel a threat, not because you commit a crime, because tumefikia katika mazingira ya kuamini kwamba kazi yao ni kuwateka watu wanaotenda kwa uzuri, yaani watu ambao wanaona kuna mambo hayaendi sawa, wanadhani wana mawazo mbadala, hawa wanaishia kutekwa. Na tulishaambiwa na Magufuli kwamba polisi huwa wanateka. Kuna siku alikuwa anamwambia kina yule, kuna askari mmoja alikuwa RPC wa Dar es Salaam, alikuwa anasema kwenye press, akasema Watanzania sio wajinga, and I think Magufuli was right. Yaani yule polisi na Mo hivi ni, alikuwa ni yes, ni Mo alivyotekwa Mo akasema Watanzania sio wajinga, mnaishia kunywa chai na nini, wanajua nani alikuwa anateka, ni walioenda kunywa chai na Mo. Nani walikuwa kina nani? Walikuwa kina RPC. Kwa hiyo ni kweli kwamba threat namba moja ya security yetu ni idara ambazo zimeanzishwa kwa sheria zetu ili zifanye kazi za ulinzi wa uhai wa watu, mali zao na usalama wa nchi yetu. But they have turned opposite, is a threat to the national security literally, kwa sababu ukiwatishia watu kama hiyo halaiki yote ya Ngorongoro, unakatisha huduma kila kitu, ili ama sijui kama Dennis alisema jana, ilikuwa wakiona gari wanakagua magari yote yanayopanda kwenda Ngorongoro, ikikutwa mandazi ama soda ama maji, hiyo gari polisi, kwa sababu wanaamini it can sustain life, inawezekana ikaongeza maisha ya watu kwa sababu ni chakula. Wewe fikiria tu polisi wana hiyo mentality. Fikiria una serikali inaamini supply ya chakula kwa watu ama nyumbani kwao ama hao wanaoandamana hata kama hamwapendi, unakatisha. Is no different from what happening in Gaza. The only difference is capacity. Inawezekana hawana capacity kama ambavyo Israeli wanayo, but the intention to destroy is one and the same. Mbo alisema this is genocide. It is. Kwamba they want all the Maasai to die in Ngorongoro ama waondoke. That's the intention. Sio tu wa Masai. Hawa kina Soka kwa sababu tu they happen to be intelligent enough to question why things are going the way they are. Anadhani yalistahili kwenda upande fulani, kwa sababu ametokea kwamba ana hiyo akili ya kutambua mema na mabaya, anatekwa. Si yeye peke yake, ni kila mtu. Kwa hiyo mimi Damaria nimalize kwa kusema kwamba na kuna swali inaulizwa, watekwe wangapi so that we realize kwamba tuna wajibu wa kuwalinda. Nakumbuka kuna Ben yule saa 8, Ben alipost Facebook wakati ule, sijui Twitter haikuwa alipost, nakumbuka ilikuwa Facebook, akapost message ambayo aliandikiwa, unakosoa sana kuhusu PhD ya Rais Magufuli. Unajua kilichomkuta rafiki yako. Na Ben akasema huyo rafiki yake ni Mawazo, kwamba walimuonya akakataa kusikia, na ulijua kilichomkuta, na akaambiwa na wewe tunajua hata huu ujumbe utaipost, lakini itakuwa ya mwisho, utakutana na Chato. Nenda kwenye account ya Ben. I think it was the second last post kabla ya kuchukuliwa. Sasa tunasubiri watu wangapi watekwe? I think hastahili kutekwa wa pili ili tusimame. Hao waliotekwa tayari sio kwamba tu inatosha, yani haistahili kabisa. Kwa hiyo tunahitaji kuwajibika kwa hao ambao wako tayari. Na Damaria, nashukuru.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.